Kuvaa nguo. Let me tell you guys, sijui nivae nguo gani, kama ni ya blue, ya red. Aki hata mind yangu haiko kwa hizi vita, sijui ya mkate na makuku na yani amina na najiona tu kwingine, hata si I'm not even thinking about anything ya hizi vitu za TikTok. Hey. Yani hata ini, yani siko huko, sijui yani unajua, yani mpaka sijui ni nilale kifudifudi ama kichalichali, sijui nifanye hivi ama nifanye hivi.
Hiyo mchana.
Yani sijui unajua manze.
Haya.
Hey, lakini wacheni niwaambie mimi sitawadanganya Paulina. Mimi I believe truly that my mother's spirit is with me.
Yes. Amen.
Mimi nina believe mamangu amenikava.
Yeah. Don't cry, don't cry, Diana.
Sikudanganyi.
Yeah, don't cry. Just relax, relax, relax.
I believe my mom, mamangu, I believe amenikava Paulina.
No, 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 no. Just relax.
Yani wewe sijui hata sijui nifanyaje.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Have you ever, Diana Rose, ushaicheza recording ya mtu without analyzing na viewers hawashuki? I had 300 views, sijui 340 ama 350, na ni recording, imagine inacheza. So meaning hiyo analysis ilikuwa tamu, unaelewa? Mi mpaka I was like, wa
Is an entertainer.
Very, very.
Mwakio is an entertainer.
Thank you,
Let us not refuse that she's an entertainer because the way hata aliongelelea Boscan akaweka kina nani, kila mtu akaweka paka picha ya Rocha, akaweka pia nani ule gift wa Boscan ati anakaa kama mbuzi ule Janet, kila kitu like that is entertainment. Unaona, it's entertainment.
Very, very.
Wacha nikwambie, unaona content kama hiyo hapa Amerika, hiyo ni comedians wanapata mamilioni wanaweka kwa TV.
Imagine.
Hakunanga kitu ati mtu ako na ma feelings ati uliniita mbuzi. No, it is comedy and comedy is content, it's creativity. Lakini hapa hivi TikTok yetu hii watu sijui wako aje, unapata mtu ako pale na mauchungu mpaka hata ajipati haezi.
Wewe ukumbuke
But Mwakio has really improved kabisa and I love for I'm happy for her.
ameimprove
I'm happy for her.
Ameimprove by the way sana and by the way you can unaweza ona mpaka nilikuwa nataka kutumia jina gani, flow yake ya viewers, flow yake ya gifts, and hapo ndo una realizing ulikuwa unakaanga na watu toxic. 'Cause Mwakio mwenye alikuwa nakaa na kina Time na kina Tiffy Wild Kenya na hiyo kikundi yote, kuna vile walikuwa wanampressurize.
Exactly.
Ukikanyaga Tiffy ashakushtaki kwa Mwakio. Mwakio akiingia kuma la baba yako, kuma la baba yako.
Tiffy unajua, Tiffy unajua alikuwa kama ule last born wa kuripoti watoto wa kwao wote last born. Tiffy alikuwa kama last born wa kuripoti kila mtu.
Nakwambia
Time naye unajua ni ule black sheep wa familia. Toxic yenye hata akipatiwa nafasi ya uwe watu wote kwa familia anaua. Anaua.
Time atakukanyaga Diana.
Yani ni black
Atakuwa na alienda wapi? Ako wapi
Sinakwambia, wacha nikwambie, kuna toxicity is difficult to sustain.
Yuko.
Sikudanganyi. Unajua kuna watu wana maintain toxicity because wako na groups za watu. Ukiwatoka, ukiwapatia hiyo nafasi wasimame peke yao, you cannot sell hate. Hate is not sellable. Nakwambia. It will only be out there for a short time and then bas kwisha. Wezi uza hate for a long time.
Sasa Diana Rose, kuna kitu ingine pia nataka tuzingatie na tuongelele kabla niende nilalishe hawa wasakulu. Sasa usijifanye haujaona. Let's say for example mtu amekusupport like Eva K vile alikuwa amesupport Abundance. Kuna kesi imetokelezea Mutaratara alimfanyia ile kitu akampatia sudo, kumbe hiyo sudo imekuanga ikicharaza watu vibaya sana. So Eva K akajaribu kutaja Abundance akasema, "I even talked to Abundance about that pseudo.
Chekesha.
I even told Abundance about that pseudo." Do you know Abundance ajui hata kufunikia best sheet nini uchi?
Ule achana na
Alipanda juu karibu ategwe, alipanda juu karibu ategwe. No, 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 it was not that pseudo. Ongea ukweli on this siwezi kutetea.
Ai, si
Haki waitikie.
On this.
Angemfunika kwani alimuuza?
Let me tell you one thing. Do you know mimi ingekuwa ni mimi sitaki kujua.
Eh.
Mimi unajua vile pia ako Eva K, hata kama watu wanakacharazanga kana kakitu, amesupport Abundance for the longest time. When it comes kwa
Vibaya sana. Mimi niko na recording.
Kwa hiyo platform yake she has really stood with her.
Mimi siwadai, mimi niko na recording naweza kuwachezeshea hapa. Mimi nikiongea na Eva K.
Una
Eva K hakuwahi ongea vibaya juu ya Abundance. The time yenye Abundance alikuwa na issue na mume wake, Eva K ali reach out to me. Eva K was all over the place anapigia watu masimu wasaidia Abundance. By the way, Eva K hakutaka hiyo aibu ya mchango, alitaka asaidike huko nyuma ili at least ireduce nini yake. Alikuwa concerned mpaka akaniambia Abundance ako mpaka na anxiety, hata anaharisha. Unaona, she was concerned. Lakini mi sasa nimeshangaa sana na huyu Abundance ni mtu aina gani?
Niliona hata Paulina akianalyze akisema Eva K alitoa mpaka vitu zake za BNB akapea Abundance, ama ni uongo, Paulina?
Eva K si mtu wa kudispose. That's not smart.
Can I say something?
Nakwambia, go ahead, my dear.
Nipeni mic. Nyinyi watu wenye wako na platform mko hivyo. Huku nyuma mnataka tukue slaves wenyu, tuende tuwapiganie vita, tukuange hapo tukiwatapia, lakini ikifika ni nyinyi vita zenyu kutupigania wenye wana platform inakuangania ati kila mtu na mzigo yake. Hivyo ndivyo watu wengi wenye wako na platform wako very selfish people. Very selfish people.
And that is very sad.
Sad Mikebe.
And I know why Mikebe is saying that.
Mimi wacha nikwambie.
Anaongea from experience.
I know. Diana, mimi nayo ni kufa dereva, kufa makanga, kufa gari yoyote mpaka ikuwe scrap. Mimi si unanijua Diana, nikiamua naweza kaa hivi
Umesema kufa makanga na dereva.
Kufa makanga, kufa dereva, kufa makanga mpaka gari ikuwe mpaka scrap iinuliwe ikiwa kama mimi tuna ni mimi I was so shocked hiyo siku and I felt sorry for Eva K. Diana Rose, ushaikwa kwa shit yenye unataka tu urafiki yako akukuamue useme tu hata jina yes aliwahi share na mimi, hiyo kitu inakwanga ishafanya nini, inameltishanga ujinga yote.
Ule ana
Sijui kama unashikanisha, Diana.
Population, watu wote wamengojea tu wasikie atasema nini, like watu wako very eager, alafu unapanda unasema no, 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 no. Guy, hey.
Do you know something? Another thing that she did that shocked me. Aliwacha platform, watu wenye wako kwa platform, akina Betty, akina nani, wako pale wanaingilia Eva K ati sijui ni kama alikuwa na relationship na Don King. Ai, na platform ni yako.
Diana Rosa, Diana, Diana, it is not the first time huyo anaitangwa nani huyo Abundance.
Guy.
Mi nishazoea kumwita Abundance. Hiyo jina YTK debate nasikianga ikinibo sio wa wapi sasa.
Juu Hata ainyiti.
Arai mata hiyo jina sio. Unaona na mimi namuitanga Abundance. Unaona huyu Abundance Yannick, it is not the first time.
I think leo nafanana.
It is not the first time anatupa Eva K chini ya basi. And let me tell you one thing. Kama kuna mtu mwenye if kama mimi ningekuwa na host watu kwa guest akuwe one of my analyzers ni Eva K. Eva K si anatoanga mapoint Diana, hata kama itakuuma, hata kama itakuuma
Kabisa.
Anarusha mishale.
Na anakuanga very courageous.
na ile kizungu yake ya England.
Yes.
Eh? Eva K is somebody mwenye unaweza mtaka akuwe kwa kampi yako.
Yeye haogopi mtu yeyote akianalyze, haogopi, anaongea tu.
Ebu msongeni mtafute recording uone vile alikimbiza ati.
Nakwambia alikimbizanga ati na anaongeanga na kizungu yote, charazanga na kizungu ingine soft, alafu ni msavage. Ni msavage na ni kizungu.
She's brilliant actually.
Imagine kizungu Diana. Imagine unacharazwa na kizungu mpaka wewe mwenyewe unasikia hiyo usavageness na ni kizungu, na je Kiswahili si unakufa?
Imagine hana makelele mingi, shout, anaongea tu pole pole.
Alafu ebu ebu acha Ebu acha tu turudi kidogo ndio tuseme vile Abundance kutumia akili. Turudi, mi leo nitakuwa Mkikuyu kidogo na nitauliza Paulina. Sasa Paulina, wewe sasa mimi nitakuwa Wanjiru. Sasa mimi Wanjiru niko kwale kwa platform yangu, alafu Wanjiku amekuja kwa platform yangu, alafu pia niko na Atieno na Wanjiku amekuanga na mimi, anatembea na mimi kila siku ado wanyoba, eh? Nitachemusha Wanjiku, niangushane na Wanjiku na nibaki na Tieno. Nina akili kweli?
Eh.
Nina akili, nina akili.
Hapana.
Unajua hiyo ndio kitu yenye Abundance amefanyia Eva K, na si eti nasema ukabila.
Yeah, ndio venye amefanya.
Hiyo si ukabila. Kuna shida zetu za Kijaluo kama Wajaluo tunaelewa. Unaona, kuna vile Eva K anaweza ongea Kijaluo na Abundance juu ya kitu na ingie kushinda vile Betty anaweza kumuongelesha, na si eti ni ukabila naongelelea.
Ukabila. Yeah.
Nasema yani ile yani ni kitu ya kinyumbani, mnaongea mnaelewana vile inafaa kufaa na inaingia hivi.
Na venye pia Abundance mwenyewe anapenda kuongea Kijaluo.
Yani kuna ile kitu yako
Sasa niambie.
Alafu
Unaona?
have you ever noticed mahali Eva K amepatikana kwa shida, Betty Njoroge anapatanga a field day hiyo siku?
Because Betty ni rafiki ya FYP.
Anajigaragaza kwa comment section.
Kwa sababu Betty ni rafiki ya FYP na hataki nani na Betty ndiye amefurahi number one kwa Eva K kutoka kwa hiyo platform. I can tell you that.
Let me tell you one thing.
Hiyo.
Ebu guys, nipatieni tu chance ya kuambia who is Eva K. Eva K is this kind of a woman, mkienda na yeye vita, mark this down, lazima mtashinda hiyo vita. Ni msichana achokangi by the way, na atakupiga na mafact mpaka we mwenyewe utajitaka mkutano ujiulize, eh?
Chokangi. Hawezi achia barabarani.
Wewe ni siku ile alinisabotajia mpaka mchango ya Children's Home ikabidi niende.
Guy, Paulina.
Alikukanyaga kweli kweli, nakumbuka.
Si Eva K alinifanyia ile kitu.
Ati alinisabotajia mchango. By the way, alisema ulete accountability kama ulienda.
Alikukanyaga. Alisema uende uchukue hizo pesa zenye umekuwa ukipata hapo upatiane hapo.
Ati what? Alafu anakuanga na kasauti kadogo akitaka anataka kukusabotage, alafu anakuanga na kasauti kadogo.
Eva K alisema Paulina achukue pesa zenye amecollect huko.
What if Paulina Enye nilijiita mkutano nikasema enyewe Diana Rose, wacha tu nishukuru zile nilipata, hizo ndo nilipeleka. Hey! Kasichana kakiamua kukushika kwa koo, eh? Kalitwa mpaka pale na V8 akachokangi kwa vita.
Na shautigi anaongea pole pole.
Eti anaweza akatroll Eva K. I don't know.
Hawezi. Haki ya Mungu hawezi.
I don't know why she thinks that.
Hawezi.
Ni sauti tu like ya kelele ya juu but
Unajua hiyo hiyo ni Eva K will troll you with the painful truth yenye utaki kusikia, ile ukweli yenye utaki watu wasikie, ndio huwa atakuja kusema. And by the way, uzuri wake ye take time, ananga haraka, ananga haraka. Ye ni mtu mwenye before afike mali sasa ati anakukanyaga, it takes her time. Yeah. Ndio maana unaona watu walikuwa wanamchekelea story ya Don, lakini ye take time, ye take time.
Na uzuri yake akakasirikangi haraka. Watu walikacharaza, not really kumcharaza but tulikuwa tu tunamcheka na hiyo story ya Don. Sasa iko hivi, wacheni tusengenye YTK kidogo, kwa nini watu wamemhepa Diana.
Watu wamehepa pia YTK kwa sababu YTK hupendanga sana kutake advantage ya gifters wake. Allow me to give an example na mimi kama mtu mwenye niko kwa Kasongo. So unapata Diana Rose, mi nakuona wewe kama gifter wangu. You come and support my platform once in a while. Sele unasikia mfuko iko mzuri, unanisupport na M-Pesa ama either na gift. Any iko tu sawa. But ninasahau wewe kama Diana, you have your own responsibilities. Unanielewa? After unanisupport, unaninini, saa ile unasikia umebakisha tu pocket change unanitumia mimi, I take advantage of you. Mara mtoto ana kalamu, mara mtoto ana kitabu, mara mtoto ana bag, mara kiatu ya mtoto imeisha. Makiu huyu ni mtu anaingianga mboka, anachapa tap tap Diana Rose, anatoka bado na hataki kuguza zake zake, hazioni jua. Si hivyo ndo watu walimtoka. Mimi Diana ni vile tu sijaumbwa kama yani sina ako kadamu kako Diana.
Sikia Paulina, umesahau mtoto dolia inalilia sijui blanketi.
Sikieni nikienjoy Diana.
Ongeza hiyo, mtoto ananyang'anyana na doli blanketi.
Uko na bahati sina hiyo damu yako.
Wacha
Ningekuwa naletanga receipts hivi.
Una damu yangu ya kuexpose watu.
Eh?
Wacha nikuambie kitu, hiyo kitu maana, wacha niongezee, wacha niongezee kitu about abundance.
Ya kuscreenshot. Eh.
Abundance ni inaitwa bottomless pit. Umeshai kuona bottomless pit? Yani there is no day she'll tell you, "No, I'm okay for the next one month." No. There is no day she'll tell you, "No, this time I have done this and that, I'll be taking care of my kids or I'll be doing that." Mm-mm. Yeye ushaona ule mtu mwenye akikuja kwako anataka afagie na atoe kila kitu mpaka cobwebs. Wale maauctioneers wakibeba kila kitu wanabebanga mpaka ile chakula yenye ilibakingi kwa fridge na kila kitu wanabeba. That is what she is. And that is something that is such a turn off kwa watu wenye wanasaidianga. Yeye ajui kujisimamia. Mtu ukiwa mtu mzuri, you build, unakuwa supported and then ukishapata chako hiyo yako ndo sasa at least watu waone mazao ya yako. Hiyo ndo shida yake. Huyu mwanamke sio deep freezer, sio samaki, sio omena, sio lata santa, sio nini engine, sio M-Pesa,
M-Pesa.
M-Pesa.
sio shooting pool. Alafu mwisho wa siku ikawa ati bwana amechukua sijui engine, sijui Lata Santa iundi Ya Lata Santa hiyo pia imeenda, ati oh, si biashara ya nini imeenda.
Ya Lata Santa.
Samaki hafanyi tena, sijui blanketi, sijui zilikuwa kilo 3.5 zinafaa kuuzwa zipelekwe.
Ati blanketi zilikuwa mzee Diana, aki vitu zingine hazieleweki.
Unaona, nakwambia hiyo, yani yeye ni mtu wa ku take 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 mpaka mwisho. She's a taker. And that's dangerous, unaona?
Diana mara ya mwisho amelipwa pesa mtu wake atusiwe kwa platform.
Wacha nikuambie.
Can you even do that? Your friend.
Wacha niwaambie, hata before you say that, mulisikia kitu alifanyia Eva K? Ati aliapproach Eva K akaambia Eva K ati Eva K akuja pande platform
Mute.
akubali kutusiwa na Mercedes ili Abundance apatiwe 10,000.
Atumiwe pesa.
Guys, mumewahi kusikia kitu kama hiyo?
Goodness.
Hujasikia hiyo, Paulina?
Oh my goodness.
Hujui hiyo?
Niko na hiyo
Abundance ni mnoma.
Hiyo umesikia?
recording. Let me tell you one
Iko
Abundance ni
thing.
hivyo.
mjinga.
Mama yuwe aliambia Eva K ati apande ya mute
Niko na hiyo recording but sijaicheza, ndaicheza kesho.
Eva K alimwambia mimi can never be me.
atusiwe na Mercedes. No, Eva K ikafika mahali akaanza kukuwa considerate eti huyu ni mboka, ni pesa anahitaji, why not do it for a friend? Au kusikia Eva K akisema ati alikuwa sasa
Eva K alisema hivyo but
Juzi amesema
alikubali.
alisema naye hawezi mute.
Diana, si juzi amesema, si juzi ndo akasema Diana akasema ati ukiniambia mambo ya loyalty na friendship, mimi nitachagua pesa over loyalty.
Haezi
Alisema hivyo. Anataka
I swear that woman has nothing.
tu pesa.
Sasa
Wacheni, hakuna
She's greedy, it's a type huyu this
wacha nikwambie.
integrity, hakuna integrity, hakuna integrity kwa Abundance hata moja, hakuna hata moja.
lady.
Sasa acheni niwaambie kitu.
Kudanganya.
Huyu mkwana, thank you. Huyu Abundance, do you know kwa nini huyo mtu alikama kaenda? Sinanga hiyo nini ya kusema ni nani ama nani. Do you know Diana Rose walikuwa wamekwa kwa group.
Kama kuna mtu mwenye amepa, wacha nitoe earpods kwa sababu sasa siko karibu na Maisana, anafanya shughuli zake huko. Sasa wacheni niwaambie mnanisikia?
Kwa sawa.
Oh, sawa. Let me tell you one thing, guys. Abundance amekuwa na tabia moja ya kupe. Kupe sijui ndio mnaziitanga aje na English. Ni yule mtu mwenye, eh?
Tick.
Yes. Ni yule mtu, guys. Amekuwa na supportive system mzuri ya kikundi cha watu wanajiunga, guys. Make me understand. Any analyzer ama mtu yoyote kwa hii platform amewahi kuwa na watu wanajitolea kumpatianga pesa kila mwisho wa mwezi. Brighton, unaandikisha ile pesa utatoa kulingana na mfuko yako so that you guys can support that woman na magirls wake. So nasikia kulikuwa na kikundi, kulikuwa na a certain group mali Diana Rose, kulingana na uwezo wako huo unaandikisha 4,000, 5,000 kila mwisho wa mwezi, so zinakusanyishwa, magirls wake wanapatiwa kakitu, yeye anabakia na kakitu, but unfortunately hajawahi support hao magirls wake. Alikuwa anapata hiyo pesa, hapo ndo nasikia sijui Abundance akisema mtoto school fees amefukuziwa school fees, mara sijui watoto hawana vitabu, mara watoto. Kuna siku ingine Abundance alikujanga kusema tiana M-Pesa, mara ndio anajenga M-Pesa, na saa hiyo alikuwa shasapotiwa pesa fulani na fulani pia ya hiyo M-Pesa. Huyo mama alisema, ai, mimi hapa nanusa ujinga, nika exit hiyo group, unanielewa? Nika exit hiyo group kwa sababu Abundance, imagine Diana Rose ni mwanamke ana boundaries. Acha nikwambie.
Ni mulafi pa huyo tu ndo kitu tufaa useme.
Wacha nikwambie, unasema mulafi ama nini? Diana Rose, do you remember ile nyakati ya kina Winrose akikunywa zile chibuku zake? Chibuku ni chang'aa.
Eh, alafu anda kumwagia malions.
Alikuwa anakuja ana gift Abundance karibu sijui pesa ngapi, mpaka mimi niliblockingi Winrose ndio nisipate hizo coins kwa sababu I was
Hata mi nilimblock because I knew she was not okay. Nilimblock hata mimi na nikakataa.
Unaona, nikablock nikasema, hapana, huyu mwanamke ni kama. But let me tell you one thing, Abundance still after amesapotiwa hivyo na kina Mercedes, Lata Santa, huyo Winrose na wengineo, alikuwa na kina Pandora Box, alikuwa na kina Rose Oginga, yani huyo mdem, hiyo platform yake, guys.
Abundance alikuwa na watu magifters.
Hey.
Abundance alikuwa na supportive, a very good supportive team.
Ulikuwa unaenda hivi Diana Rose, unajiuliza wewe ulikosea wapi Mungu?
Very good.
Ameshawa hivyo na magift, lakini tama yake ndio imemfikisha hapa mahali imemfikisha. Tumbo lisiloshiba. Vile tu umesema, Abundance si ule mtu mwenyewe unaweza mtu anaenda kukusupport unasema hapana, mimi this time around nimejilipia school fees, mimi sitaki. Maybe kama unataka kulipa, lipa ya hivi na hivi. Yeye ni yeye, sijalipa, niko na balance, niko na nini. Ni nani atakubali hizi ujinga zote? Kwani hapa kwa hii TikTok tuko familia moja, ama sisi hata ni marafiki, hata hatujuanangi sometimes. So na hiyo ingine ni kutupa marafiki wake chini ya basi, kama hivyo venye alitupa Eva K.
Nakwambia Eva K is just the beginning. Hao wenye wamebaki hapo wote, kina Gogeta, kina Nyakaptagat pia atawanyoa, atawanyoa na kisu kwa matako live live. Ajali, she doesn't care about anybody but herself and she lacks integrity. Hiyo ndo kitu moja.
Walai.
Wacha nikuambie, huyu akisikia pesa hata leo kutoka hata kwa ule mama mwenye alinionyesha nikapata nyanyake, atarudi huko, walai bilai. Nimekwambia hana utu, she doesn't know anything called integrity. Na Abundance can do anything for money. Ukumbuki Peter Kioi akisema alimtumia shilingi 200 akapanda kuchambana. Bora umewekesha ka kitu kimefanya ding ding, Ndio huyo, alafu atajifanya ati nilikuwa huku na watoto, anapandisha mtu kutusiana.
Manga hata alilala usikii wakati wametusi Eva K kwa hiyo platform. Abundance amesema aje juzi ati "I was asleep, I didn't hear anything," ati nililala. Really?
Diana, ulisikia ile ya Njeri Ndung'u? Njeri Ndung'u alisupport Abundance na 10,000. Siku ingine akaingiwa vibaya na mtu kwa guest, akaanza kutusiwa. So vile Njeri Ndung'u ananga kujipigania ile anakuanga na kijisauti, lakini kuna saa zingine unasikianga ni kama ameishiwa power. Aka inbox Abundance akamwambia, "Kwa nini umeallow aki nikuwe disrespected hivyo na nicharazwe na pia mimi ninakusupportingi?" Nasikia hiyo siku Njeri Ndung'u alikuwa amemtumia 10,000. Unajua Abundance kwa sababu ya kiburi mpaka ya huko Timbuktu alijibwaje Njeri Ndung'u? "Kwani unafikiria ni wewe peke yako umenitumia hiyo 10,000? Kuna watu hata wana
Kiburi Pro Max huyo ashtukangi.
Na vile Njeri Ndung'u ni mchoyo.
Alifanya aje akatoa pesa kwa Njeri?
We, Diana Rose, Njeri Ndung'u alikuwa ananisupport. Acha nikwambie.
Eh, huyo anatumia uchawi walai bilai.
We, Nikete, mimi
Hata Paulina amekula pizza.
Basi Paulina pia ni mchawi.
Nimekula. Wacha basi niite mchawi. Guy.
Huyu atuangi. Badala kuja kukwambia mimi naenda kucheza golfu. Niko kwa golf Mnachezanga golf.
Unachezaga golf?
Cheza gofu. Gofu, nyinyi mnacheza gofu.
Let me drop and go to the work that pays me. Sijui akwambia anatuongeleshanga huko.
Ndung'u is the most hardworking woman in Germany.
Wacheni niende nikafanye kazi. Wanawake wanakaa tu hapa hata wafanyi kazi. What do you do? You are not employed.
Na anakuanga na Anakuanga leo ako married, kesho hayuko married, kesho ako married to a president, kesho hayuko married.
I've lived in America. Jameni. Ati siku moja akasema ati walikuwa wanacheza golf sijui na kina nani wa president wa gani, nikasema hey, Nyasaye huwa ananishike jameni, sitaki kuongea mengi, lakini Abundance, I'm telling you, this is the beginning of her downfall if she does not reflect and she changes. Hao watu wenye amebaki nao, nasema tu peupe, they are not people who can even sit on her platform to analyze. They don't go getting recordings, they don't go doing research. Hapana. But the biggest mistake Abundance alifanya was to humiliate Eva K. Eva K hangemuhumiliate. No. She should have protected her. Hata kama angekuwa na issues na yeye angeifanya off the platform. Because this is a person that has consistently amekuwa na yeye consistently mpaka mwisho. Hata wacha nikuambie ile siku yenye huyu mimi Eva K, wacheni siku moja, siku zijazo nitakuja kuchezesha hiyo recording siku moja. Eva K, mimi nikiongea na yeye kwa simu ile siku Abundance alikuwa ametolewa na mume wake. If you hear the words of Eva K in that recording, you will know this is a person that truly has care and a kind heart, yani ako na soft spot for Abundance. But wacha nikuambie, sahii pali imefika, ameshamchafua mpaka sidhani kama Eva K anaweza kusikia anything. Wacha sasa yeye abaki hapo na kina Betty. Betty naye unajua ni mtu mwenye ana msimamo na ni mtu wa kukorofisha by the way. Ana hiyo, yani she's not a builder. Betty is not a builder. Ye ni mtu mwenye atakaa na wewe, lakini akiona kama jikoni inakuwa moto, anabeba bag zake anaenda. Walai bilai utamwona akiwa sasa frequent kwa FYP sasa, atakuwa kwa FYP kwa wingi.
Remember, Anakuanga ataenda kwa FYP. Betty loves FYP platform. Unajua ni kwa nini? Let us wacheni niwaambie guys, hapa hatutaki kusugarcoat. Najua sisi tuko kwa Kasongo tuko na njaa, kwa sababu najua ndashambuliwa, so ni vizuri nijitetee mapema. But sometimes pia gifters na wenye wanatusupport wanapendanga ile platform yenye watu wako kwa inbox pia hivyo sana, mara sukari kwote imeisha, mara sina chumvi, mara sijui nini.
Kwamba is a turn off, iko turn off, it's a turn off.
Unanielewa?
Mimi sipendi, mimi sipendi.
Yeah, so that hiyo kuomba, kuna vile gifters wengi hawapendi. Na mimi uzuri yangu Diana Rose, nilishajua hii act ya TikTok. Mimi inbox ya mtu sijawahi ingia, yenye napata hapo mbele ya kamera, wacha nikule hiyo na nikule hiyo, unanielewa Diana? 'Cause at the end of the day Pia mi siwezi taka beste kama huyo, sina kila wakati, sina, na pia wewe uko na responsibilities zako. So Those are the small things zenye Abundance mistakes zenye amefanya zenye zimefanya mpaka watu wa feel huyu hapana, huyu hapana.
It's too much. Abundance akikuona na 1000 anataka kukuacha na 3 bob. Anachukua 997.
Yeah.
Akikupata na fuel kwa gari anakwambia tuendeshe tu mpaka mafuta ishe kwa gari. Hapo ndio nashuka.
Kama Sahii kuna Udaku Trends, kuna recordings akianalyze Angelina. Let me tell you one thing. Kitu yenye mi nilisema hii 2026 Diana Rose sifanyi, na I think since tuanze Januari umeona sijaenda back and forth na mtu yote mwenye ati anatry kunianalyze ati na feel entitled, sifai kuanalyziwa. Wewe kama analyzer unakulianga jina za watu, unakulia recordings za watu, kwani how important are you? Hautaki kuanalyziwa ati because Angeline alienda akacall out Abundance mahali, Abundance akakuwa triggered ati anaanza kuaddress Angeline.
Na amemwaddress vibaya.
Mara Iko huko kwa Udaku, iko kwa Udaku Trends.
Recording.
Maybe mtu wenyu hapa anaweza cheza so that
Ebu Mamlari leta because tunataka tuongee na evidence. Mamlari leta hiyo recording.
Hata padi mnatetea huyu Eva K. Eva K ako na tabia mbaya. Unajua ako na pseudo inajiita kitabia mtaratara na amea inbox naye mtaratara. So ame
Nikwambie hapo kwa Masudo hata Mtaratara hayuko any different, she's the same. Unasikia? Tabia ya Eva K na Mtaratara kwa Masudo ni kitu moja, wako the same.
Nimecheka.
Na si Eva K, si Mtaratara alipea Eva K logins mpaka za Sudo Mikebe.
Alijisahau akachange pseudo akaita kitabia mtaratara.
Na Mtaratara si hata mpaka sahii anatusi JB na sudo yake, na mi najua hiyo sudo na JB anapanda na anamgift na anampandisha, na mi najua hiyo sudo anamtusingi.
Umesahau. Na anamgift.
Hata juzi juzi nimeweka tu hizo tu screenshot, nasema wacha nichekele Dwanzi akihost mtu anamtusi, anamtusingi kila mahali na hiyo sudo yake. Hata Mosaic Lamo anapandanga platform na ajui ati Mtaratara ndiye alikuja na hiyo nini sudo yenye ilikuwa inamterrorize kwa Ati. Nani anakumbuka ile sudo ilienda kwa Ati ikisema ati Mosae alipiganga nani, alipiga mgonjwa akafungwa? Hiyo sudo ilikuwa, nani anakumbuka hiyo kitu? Mpaka nani akaanza kwa, unakumbuka? Ati akaanza kuambia hiyo sudo ipande juu, ati panda juu. Hiyo sudo ilikuwa ni Mtaratara, ilikuwa ni yeye.
Haya, unasikia?
Yes. Mtaratara alikuwa anatusi Mosai Clemo akileta ishu zake vile Mosai Clemo alikuwa amepiga mgonjwa kwa nursing home akashikwa. Unasikia? Na yeye alikuwa pale hivyo wake mpaka pasuki.
Waitikia amewaka. Ah, ni mtu amesema hapa kwa comment section.
Unasikia? So ujue alikuwa na mtusi hivyo, lakini sahi Mosai Clemo ati anapanda kwa platform na Mtaratara ati wako pamoja. Hata kuna sudo ya Mtaratara inatusingi Magitacha. Yes, ina mtusingi proper eh? Lakini anakaa naye pale ni mabeshte. So story ya nini, story ya Masudo naye hapo huwezi ukamshinda kwa Masudo, huwezi shinda Mtaratara hapo, na huwezi utomtoboi hapo naye, si wadanganyi. Sahi ako na sudo inaitwa Kandi, mchungane nayo. Ako na sudo ingine tena pia inaitwa nani? Iko na jina ya Gully. Iko na sijui kama umeiona hiyo inaitwa Gully somebody. Huyo ni yeye. Na huwa anazigeuza jina. Anazigeuza jina senye anapenda. Na ni Mtaratara ndiye alikuja kuniambia ati sudo ya mpenzi wa Ochot inatumika na Ati na Roch.
Yes.
Na yeye ndiye akakuja kunipatia mpaka screenshot ya sudo ya yenye nani anatumia Black Forest na Simiyu. Na Simiyu ndio mpenzi wa mpenzi wa Ochot. Black Forest ni sijui anko wa Ochot. Yes. Si alinipatia mpaka evidence bwana. Kwani ni kesho si niwaoneshe? Ala.
Mchokozi.
Ati mchokoze nani?
Si nyuki.
Mlikuwa mnachokoza nani? Nyuki imeenda wapi?
Evidence.
Who cares? Who cares about her? Who cares? Huyo ni mtu mwenye anashtua tu watu wenye wako mafala. Hebu oneni, si mnaona hapa? Huyu ni nani? Mpenzi wa mpenzi wa Ochot. Huyu ni mtaratara ananipatia evidence. Unaona Nyarabandu? Mpenzi wa mpenzi wa Ochot ni nani? Si mnaona hapa imeandikwa nini na Simi? Mnaiona poa? Sijui kama mnaona hii kitu vizuri.
Tunaona umetoa.
Yeah.
Unaiona? Aya, ngojeni niwaoneshe ingine hapa, muangalie.
Yeah.
Mwenye anajiita baba ya Ochot ilikuwa ni Black Forest. Ngoja ni roli kuje kubwa muone. Hiyo ilikuwa ni ya Black Forest. Ndio hii hapa. Si mnaona? Si unaona hiyo?
Yeah.
Hii ni yeah, ni Black Forest.
Hiyo ni Black Forest.
Hiyo ilikuwa sudo yake. Yeah, na ni huyu yes, na ni nani ndiye aliniletea hizo vitu.
Baba ya
Lakini unajua alikuwa pale kwa nani? Alikuwa Yes, na alikuwa pale hivyo kwa nani?
DCI.
Kwa JB akimdanganya ati mpenzi wa Ochot ni Diana Rose, mpenzi wa mpenzi wa Ochot ni Diana Rose. Na anajua vizuri mpenzi wa mpenzi wa Ochot ni Nasimiu. Ndio hii niwaoneshe hapa. Acha niwapee hapa. Na ni yeye ndiye alinitumia, si unaona? Mnaona aje? Huyu yes.
Kuzo na Simiyu. You may know Kuzo na Simiyu.
Yes.
Yes, I can see over it. Mpenzi wa mpenzi wa Ochot. You are right.
Yeah. Lakini unajua pale hivyo alikuwa amekaa confidently anakorofisha JB, ana JB anambelieve akimdanganya pale ati yeye ni nani mpenzi wa mpenzi wa Ochot. Ujue huu dem by the way, wacha nikwambie, watu wenye wanakaa close na yeye shauri yao. Huyu mwenye anakaa na yeye, mwenye anakaa na yeye anaitwaje? Kanairo. Paulina. Huyu Kanairo mwenye alikuja hapa ati kujigaragaza akisema ati yeye hana nini, ati hana criminal record. Kanairo aliwahi mpaka kushikwa na ni mtaratara aliniletea.
We?
Kwani ni kesho si niwape evidence? Hala.
Kanairo mmoja.
Kanairo moja mpaka hata hana license ya kuendesha.
Sasa. Angalia kachai kameingia tu katamu tu saa hii tuna tulikuwa hapo sasa hivyo ndio kunaendana.
Wacha niwapee.
We? Na vile tulikuwa blanka. Huu mtaratara ni nini na kuanga shida yake na maisha za watu kai?
Kwambia ni DCI, yani anachunguza. Mi I don't know. Angalia venye anafuatilia maisha ya watu, mi simuelewi.
Baroko kazi ya watu mpaka tunaenda kwa Diana Rose. Mi sijui this lady Paulina shida yake ni gani?
Hadi ujue ule dem alikuwanga mgonjwa akaanza Paulina alikuwa anaitwa nani ule Miskara.
Huyu huyu mtaratara.
Hata Miskara ni nani alileta hizo mabarua anaitwa nani?
Miskara.
Si ni alienda mpaka kwa Aga Khan ako US na akaenda hadi Aga Khan kutoa mabarua.
Mtaratara.
Bei simuelewi alifika aje.
Wacha tuletewe hiyo ya Kanairo.
Di nimekuwapandisha. Kai.
Asante kwa kunipandisha. Wacha nijieke big screen. Na unaona nilisikia Kanairo akijigaragaza ati oh, mimi naye ati huyu alienda kutafuta na hakupata kitu. Hajui. Unajua saa hiyo mtaratara ashaenda akamdanganya ati nilienda kutafuta na sikupata chochote. Angalieni pale juu ni nani Nyarabandu, na mnaona date. Date ni 2025. Mnaona saa?
We?
7 14 2025 9:37 PM.
Bas, bas twende nalo. Hii ndio jina ya Kanairo, full name Mayur Mankuch Arok, male. Dite, angalia. Hii ni ndio alinitumia Offense description ndio hiyo.
Jina ya wapi? Kwani ni Oria?
We?
Ndio hiyo.
South Sudan.
Driving while licensed is revoked and impaired.
Ui.
Charge category. Arrest.
Huyo anatoanga wapi hizi vitu?
Unaona?
Umeona?
Kwani anafanya kwa ofisi ya nini ya DCI?
Unasikia?
Guy.
Ama kama mnadharau hapa ni FBI.
Hakuna, atatoa wapi?
Inaweza kuwa zile miwani ilikuwa ni za
Ona mpaka vile alipelekwa kotini, ndio hii hapa. Koti ndio hii hapa. District Court. Unasikia? Offense description. Unasikia? Not satisfied. Unasikia? Unasikia? Hiyo ni March 2025. Msisahau. Hivi majuzi tu.
Hapa.
Hivi majuzi tu.
Ai, nani Mutaratara is messy. Ah, Mutaratara is
Unaona? So na ujue mimi huku anamdanganya ati mimi ndio nilienda sijui kufanya nini, na yeye mwenyewe ndiye ameenda kufanya hizo vitu.
Oh my goodness.
Ameenda kumwangalia, alafu anamwambia ati oh, we tulikuangalia na hakuna kitu tulipata, na yeye ndiye alikuwa anamwangalia. Hebu angalia crime ingine, na ukitaka kujua ndio hii hapa, April 20, tuangalie dates 2023, nililetewa mpaka za record za 1990 one infraction. Ukisonga na hivi hivi utaangalia hii wakati hapa, driver's license no, North Carolina. Umeona criminal classification, crime classification hapo ikakuja hapo one infraction. Unasikia? So si ati nini ukimwona hapo ati nani alikuwa pale anajifanya ati oh, mimi naye ati walienda kuniangalia na kuna kitu walipata. Oh, my friend.
Is dangerous. Na amenyamaza like nothing. Eh, gosh.
Yeah. Umesikia? Mi nilisema tuende nalo, nasikia anasema ako na pesa. My dear, mimi this time wacha nikwambie kitu nilisema Paulina, this time hakuna mtu ananipata off guard. Hey!
Nakwambia utakuwa umejipanga.
This time Oh, niko ready, niko ready. Ushaona vile kuma inangoja ngamboro kama iko ready? Ni mimi. Hakuna, mimi naangalia tu na macho yangu tu, nimenyamaza. Wacha watu wajigaragaze.
Yeah.
Wacha wajipige kifua waseme vile wako nini kila kitu. Unaona?
Lakini achunge si yeye ataenda kujifunga Diana Rose adipotiwe.
Shauri yake, unajua yeye ni wa mtu, yeye ni nini, the owner of America. Eh?
Asiende kujikaranga kule akifikiria najua mengi, ajikarange tumshtukilie kwa Kasongo.
Yeye ni bibi wa Trump jameni, wewe Paulina ujuange yeye ni bibi ya Trump.
We, vitu zingine unajua unaweza jikaranga nazo wewe nani ni nani Brighton ama ni Yannick we. Ha, unaenda kushtaki mtu unapata huyo mtu ndo ako na evidence mpaka hata kukushinda.
Rara Paulina anaweza kuja siku moja adipotiwe. Hiyo kimbelembele yake anaweza kuja adipotiwe.
We, by the way. Aya, ama umerestrictiwa Diana kwa sababu ya hizo documents.
Diana ni nini nakutupa TikTok? Hebu nikuvute. TikTok inatupa accept.
Kwenye ulionyesha nini ukaanguka?
Diana ni nini nakutupa? TikTok imemtupa.
Hata TikTok imemtupa. Mimi hata nimefikiria na change account.
Sasa kuna update, mna update account zenu sahi TikTok.
Oneshe. Ni nani nani ananiangusha? Ni TikTok ama
Eh, ni TikTok umeanguka mwenyewe tu.
Hiyo
kama unajua huyu ni bwana yako ujue alifanyiwa background check, shauri yako.
Ni TikTok.
Kocha niwaonyeshe.
Haya, si pengine ni wangu.
Kama unajua huyu ni bwana yako aliangaliwa.
Wangu Pau alisema anakohoanga mapua inaanguka.
Kama unajua huyu ni bwanako ujue aliangaliwa.
John Owuor.
Ujue alitafutwa, ndo huyo miaka yake ndo hiyo.
Wa?
Yeah, na nimeweka hiyo intentionally ndio mtu ajue vita ianze. Nimepiganisha watu vichwa.
Ako New Jersey. Nimeona ako New Jersey huyo mtu.
Kwa hivyo umejua ni mtu ni nani?
Eh, ninajua ati kamtu kanajifanya tie ni sudo hapa anapangia watu kizungu, kumbe bwanako ako na miaka 52.
Eh, huyu anaweza kuwa ni nani?
Ui, tuko hapa tu tunangojea.
Ngojea tutegue, wacha tutegue hiyo kitendawili.
Ako kamutu kanaongeanga aje?
Chekesha.
Wewe Diana, unajua nani ana land leo usiku
Tutategua Paulina.
Nani Mikebe
huko kwenu?
Eh?
Lady
Ayeko
Ati nani ana land leo?
J saizi
Ayeko
Ayeko
Lady J atakuwa Amerika kesho, ameanza
Ayeko
inaweza kuwa
safari.
Very good. Let her come. Welcome. Tunataka akuje.
Ni nani? Ni Ayeko ama ni nani?
ama ni Chinedu. Ah, Chinedu si sudo, hata Ayeko si sudo. Mintotos.
Ni mitotos.
Yeah.
Yeah. Diana Rose amesema sudo. Mitotos. Nilikuwa nimesahau ni mitotos. Oh my goodness. Kwani mdem ako aje?
Pam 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 pam. Pam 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 pam. Mimi by the way, kesho siendi kazini.
Aya,
Kesho siendi kazini.
Tikuseo, tikuseo.
Kesho siendi kazini guys. Kesho niko New Jersey.
Nikuseobi.
Kesho siendi kazini. Mkae mkijua hivyo.
Sasa unataka kuanzisha vita huku kwa sababu uko available.
Na kesho nitakuwa kesho nitakuwa kesho nitakuwa live for the first time. I will be live for 20 hours on my platform.
Chekesha, twende nalo.
Siendi kazi sasa,
This
Usifanye pia sisi
recorder
time kama kuna mtu kama kuna kitu imedanganya mtu eti kuna mtu this time atanikujia ati kiumama umama kiujinga.
Diana, usifanye tugonjeke.
Hey, this time manze mimi niko gangari. Hey.
Usifanye tufake ugonjwa ati kesho hatuingii job.
This time, this time mimi niko very ready.
Wewe koma.
Nangojea. Ati watu wanajipiga kifua hapa ati hao ndio wako na pesa. Ati sijui na nini na nini. Paulina, ati mimi nikose, wacha nikuulize. We umewahi ona mwanamke kwa hii platform? Nani hapa kwa hii platform ashaipatiwa pesa na mwanamke $10,000 kama sio Diana Rose? The only person mwenye aliwahi kunipatia 1 million hapa ni Rosso. The second time nimeguza $10,100 kutoka kwa mwanamke mwenzangu ni hapa kwa TikTok. Nikose kuheshimu watu kama hao? Mwanamke mwenzangu akaniambia, "Diana, this is it. Hii pesa ni pesa ya lawyer na ikiisha niambie."
Hapo sasa.
Alafu mtu anakuja kuniambia nini? Ati nicheze na watu wenye wanakuja hapa kuni support mimi. Na ni mwanamke mwenye hata si relative wako akupe dola 10,000, utatoa wapi?
We, hiyo ni pesa, hiyo niko sawa.
This time niko gangari. I'm waiting. Wenye wanasafiri na mandege wafike. Kesho mimi nitakuwa live for 20 hours na hii simu yangu, na nitakuwa kama octopus kila mahali.
Ati mtu anasema tele ameenda sijui Lincoln kuona sura ya John. Guys, aki mshafika.
Mimi nilikuwa kwa vita, nimefungua vita na niko ready juu ya vita. Ehe. Twende nalo vita ije.
Anyway, Mtaratara anafai tone down. Hiyo gia anakuja, hiyo gia anakuja sio gia mzuri.
Wacha nikwambie, wacha a tone up, let her be up. There's no problem. Wacha akue. By the way, unajua huyu mwanamke ameanza kusema ati nilikuwa na mtroll for lies. Do you know there is no recording anywhere yenye nimewahi kutusi huyu mtaratara except kwa ile siku tulikuwa kwa chuti chuti, na yeye pia alikuwa ananitusi kwa comment section.
Yeah.
Hakuna mahali nimewahi fungulia huyu mwanamke live nikimtusi, but amekuja hapa kwa TikTok akadanganya watu ati nimetroll familia yake. That's what she's been lying to people on this platform, ati nimekuwa nikitroll familia yake, and I have not, and I have never.
Nothing.
Sijawahi. Sijawahi.
Diana, huyu mtaratara kichwa yake si mzuri. Juzi ulijua alikuwa amejifanya mganga na muombezi, anaombea watu kwa wall ya Makitacha. Anaongea vitu zenye asioleki, hizo vitu za Kiluya, hizo za mapepo. She's not okay. I think huyo mzee wako mkanja anakupea stress.
I have never I have never ever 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 trolled this woman's family. She just made up a lie, akaanza kuipeleka hivi from place to place. Mi nimenyamaza tu akidanganya hao maduanzi wake.
Wakati Mtaratara amejianika akilewa, tulicheka kwa hii platform, tulikuwa live, ulisema we uongei. Paulina akifanya zile vituko ulikuwa unacheka tu, ukasema you will not. Hata jana you never addressed her according to what she ulisema uwezi.
I remember.
She has tried everything. Amejaribu na kila kitu, anatishia hao watu wake, madwanzi wake. Ati oh, ati you nani nini you ati sijui what Montgomery County. Mimi nimenyamaza. No response from me. Si amekuwa akipiga kifua akiambia watu vile mimi niko broke, siwezi ku afford lawyer. She is the richest person. Ukiwa maskini si unanyamaza.
Ati watu washapata namba ya John, ati wanaenda kumnyongesha. He, chekesha.
Wacha wamnyongeshe, shauri yao.
John atafurahia raundi hii.
Wamnyongeshe wakitaka. Wacha wamnyongeshe. Mimi nimesema as Diana Rose, those of who want to come to America to report Diana Rose, you're welcome. Those of you who want to come to America to arrest Diana Rose, you're welcome. If you want to come to do anything to Diana Rose, you're welcome. Off guard. Diana Rose wa 2024 ako different na wa 2026. Very different. Hiyo tu. Yaani mtu anafosisha vita.
Rosa, Diana,
Ushaona mtu anafosisha vita na wewe? Ehe, sema.
Mkitaka kuzoom mnaweza zoom Hornbill, ako huko kwa platform ya FYP, anasema umetumanishiwa sijui barua gani.
Wapi? Ya kutoka wapi?
Sijui Lady Jacqueline Angoa kako kule hivyo kana run, tunajua kalitumiwa Lion juzi. So kamejitokeza.
Lady Jacqueline ako huko. Hebu weka.
Hapana, si Lady Jacqueline, Maggie Thatcher.
Anasemaje?
Maybe usikilize Omena vile anasema.
Mutaratara amewadanganya ati ulitumiwa barua ya health. Hata Swale nilisikia akiongea juzi, hata ajui
Sina niliambia Diana jana.
Niko kwa hiyo hall wako wanawazumu nyinyi, si ati nyinyi wanasema kitu ingine, mko mnasumiwa hapa.
Ati nilitumiwa nini?
Niko huko pia.
Barua ya health, ati uliuzia Mutaratara food zimeharibika,
Barua ya health ati chakula yako iko na sumu.
Sasa ehe,
alihara, ati ule guka hata atembeangi vile anatembea, ilikuwa ni kuhara, alikuwa na hara.
There is no problem. Let me tell you. There is no problem. They can send as many letters as they can. They can take me to court. Unasikia? When we go to court, what is nikupe mic? Haya basi chukua mic, Paulina.
Nataka kuongelesha FYP, platform ya FYP kidogo. FYP, tumea fan pale kwa kina Kinyanjui. My question is FYP, huyu Maggie Thatcher alikuwa wapi? Sahii ndio anakuja kufanya platform yako kukuwa a war zone. FYP, do not allow vitu kama hizo. You have a nice platform and hivyo ndio platform za watu zinaharibikanga. Magif kama anataka kuaddress Diana ama anataka kuaddress mtu yote, she has her own platform na kona viewers wa kufungua live. Kwa nini asifungue live FYP? Anakujanga kwa platform yako kufanyanga platform yako kama a war zone without even hata kukusupport in anything. So please check on that FYP. Don't allow any person kufanya platform yako ni kama sijui eti yo ati mahali mtu ametokelezea, because we were just talking, nothing big. Ametokelezea wapi sasa? Maggie Thatcher yeye mwenyewe ametokelezea wapi? Diana Rose, she's just responding like any other
He has mentioned Omena
Wacha nikuambie.
person.
conversation.
Hai, imagine hata tukukuwa hata huko.
Let me tell you something. Let me tell you something.
Hizi hata ni analysis random random.
Let me tell you something.
Tumetoka hapa tunaingia, tunatoka hapa tunaingia.
Let me tell let me tell you, wacha nikuambie Paulina.
Gosh.
I welcome any letter. I welcome any warrant from the police. I welcome any accusation. Sawa? Leteni everything mnaweza kuleta. Diana Rose ako hapa. Sawa sawa?
Makia ako na right ya kwenda kila mahali, kitu yenye mnajua saizi ako very lonely.
Ehe. She has the right.
Ya ako very lonely.
She has the right. Wacha nikwambie nani Mtaratara kama anafeel alihara juu ya chakula yangu. She has a right to go everywhere she wants to. That is by law. Kwani wacha nikuulize sahi, Paulina, nikiamua kusema eti wewe ulinipatia kitu na nikahara, serikali inaweza kanikataza? Paulina, hebu tuseme tu ukweli, nikiamua kuripoti, serikali inaweza kunikataza?
No, you have a right to report anywhere. But what you don't have a right to is to make up a lie you cannot substantiate. Sawa sawa?
Yeah.
So go ahead. Mimi I am open to be reported in anywhere. Hata mkienda, si mlienda mpaka FBI? Eh? Woi, kwanza wacheni ni celebrate kitu guys. Ui, wapi JBL? Before niseme kitu. Unajua Paulina, ile vita mimi nimepigwanga kwa hii platform.
Yeah.
Ngoja wacha kuweke kitu hapa. Wakisema ho
Haya, fanya hivi, tuchezee JBL.
The home of JBL.
Ona Diana,
Eh?
Apparently inasemekana
usimwage zote. Let me tell you one thing.
Ati
Usimwage
wacha
uongee.
zote.
Pau ongea.
Mikebe, umeenda wapi?
Pau ongea.
Ona Mikebe, Hapana, kwa hapa Judy.
Kwani Mikebe amedrop?
Do this Diana, we just relax.
Ah, siwasikii jameni.
Aya, drop basi tena urudi.
Ah, mi nina nini?
Tunakusikia D, kwani utusikii wewe?
Network yake.
Ama umeweka nini Bluetooth? Amerudi. Ati nini?
Eh, sasa ndio nawasikia. Ati apparently
Okay.
Mikebe, sema ati apparently
Semekana ule bwana Mtaratara atembeangi hivyo, ilikuwa ni juu ya kuhara.
Hata raha kukua mimba ilikuwa
Hey! Wacheni, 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 wacheni ni nini? Hey. Wacheni niwachezee kitu ingine na kawimbo hapa kenye kananifurahisha. Yawa. Ile news nimepata leo usiku, yani nimefurahi mpaka nikashindwa hata kuongea. Ngoja niwekee hii wimbo. Yeah, where is that thing? Okay, connected.
Watu wanajishinda wenyewe wakijifunga na maneno. Mtaratara alisema kukaa kulangi African food.
On this platform. Hey! Hey, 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 hey. Manze guys, sijui hata sijui nikae wapi, sijui niangalie side gani, sijui niangalie wapi.
Tuambie.
Hey! Yawa mimi tu. Hey! Vile yani wanawake wameni fight, wamejaribu. Hey! Hey! Yawa. I cannot even believe it. Mimi mwenyewe. Sasa JBL imeamua kukufa kwangu. Yani nawaambia guys, let me tell you something. There is nothing that is as beautiful. There is nothing that is as beautiful, guys. Wacheni niwaambie. The amount of wars I fought with women on this platform, the amount of things they have done to harm me in this country. Yani, siamini.
Relax. Di relax. Alafu tu
Vaa nguo. Let me tell you guys, sijui nivae nguo gani, kama ni ya blue, ya red. Aki hata mind yangu haiko kwa hizi vita, sijui ya mkate na makuku na, yani amina na najiona tu kwingine, hata si, I'm not even thinking about anything ya hizi vitu za TikTok. Hey. Yani hata ini, yani siko huko, sijui, yani unajua, yani mpaka sijui ni nilale kifudifudi ama kichalichali, sijui nifanye hivi ama nifanye hivi. Eh? Hey, yani sijui unajua manze.
Di mchana. Haya.
Hey, lakini wacheni niwaambie mimi sitawadanganya Paulina. Mimi I believe truly that my mother's spirit is with me.
Yes. Amen.
Mimi nina believe mamangu amenikava.
Yeah. Don't cry, don't cry, Diana.
Sikudanganyi.
Yeah, don't cry. Just relax, relax, relax.
I believe my mom, mamangu, I believe amenikava Paulina.
No, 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 no. Just relax.
Yani Wewe, sijui hata sijui nifanyaje, sijui niangalie nini. Yaani mpaka sijui leo manze nilikuwa na
Yeah.
hey. Yaani mimi mimi
Guys, tap tap. Show some love to Diana, guys.
Ya mwisho niliambiwaje?
Sometimes
Niliambiwaje ya mwisho ati sijui pali kaburi ya nani yuko.
Ya bwanako.
Ai, guys, guys, guys,
Yeah.
guys, guys.
Don't just relax, Diana. Relax, take your time. Utupatie chai, just take your time. I know that it might be heavy, but just take your time. Yeah, take your time. Take your time, Diana. Thank you guys. Thank you comment section. Tuendeleeni kutusaidia kutap tap. Yeah. Just take your time, take your time, breathe in, breathe out, Diana. Alafu unaweza tusimulia how God amekukujia through.
Hii inahitaji maybe pombe ama nini sijui.
Utatupea kachai kadogo.
Mikebe, we Diana, acha nikuambie, Usijaribu kutoa kitu yoyote sahi.
Hebu sema. Niambie.
Hiyo kitu yenye wanangojea, kama unasikia kutupatia ni sawa kaka nini, lakini watu wengi sana wa wewe Mi naona tu tunyamazie, mi naona hivyo tu celebrate, lakini tunyamazie.
Uchunge wachawi. Ikuwe ni attention ulikuwa unataka.
Yeah, isikuwe ati oh, sijui ni nini ama nini. Mi naona tunyamazie. Yeah, kamera ziko huku hivi kila mahali.
Mani. Kabla sijaendelea kuongea, by the way, Omena inasema nini before niseme kitu nataka kusema?
Wako shughuli zao, lakini Diana Rose
Anasema una anything.
Sina anything kama huyo, sina chochote kama huyo mwanaume anamtomba mwenye alikuwa na mafi kwa mkundu akishikwa.
Hauna chochote.
Sina anything kama huyo mwanaume mwenye anatombana nao, mwanamke mjinga mwenye anatombana na wanaume tena anawapatia pesa takataka. Sina anything. Unafikiria mi niko kwa ranki yako? Sina anything, na ulikuwa unakuja kwangu kuniomba mpaka pesa za mtoto wako wa pizza, umbwa hii. Sina anything, na kwa M-Pesa yako kuna pesa nimekutumia, umbwa hii. Takataka. Sina anything, na blanketi ulifunika nayo babako ukimtoa kwa hospitali akiwa amekufa ni pesa yangu ilinunua, umbwa hii. Sina nini? Unaongea nini? Mjinga. We, hebu block huyu Jiji. Unafikiria sijui we ni nani wewe? Msinikujia hapa na hizo ujinga za ati kuprovokiwa. Provokiwa nini? So hao nao wako na right ya kuongea, lakini mi sina right ya kuongea. Ati nikiongea nimeprovokiwa. Umbwa. We, enda ukapanue hiyo kuma yako chafu huko, ukitapanue machokora wa kutombe, mjinga. Atuko hapo unaongea juu yangu. Umewahi ona nikitombwa na chokora? Ama mtu mwenye anavuruta nini? Anauza maji kwa estate Eastlands. Umewahi kuniona nikitombwa na mtu mwenye anasukuma maji Eastlands wewe? Umbwa. Ati uko hapo unani address. We, heshimu kuma yako kwanza ndio ni address. Respect kuma yako kwanza ndio ni address. Mtu mwenye hana heshima hata kwa kuma yake anakuja kuni address nini? Wewe unani address nini wewe? Ai, don't ever address me. I will always be a step ahead of you, my friend, because I fed you. Umesikia? Nilikupatia pesa ukalisha watoto wako. Usiwahi kujaribu kuniaddress. Ukikuja ukiombaomba ukitaka 200 ya kulipiwa ya na hizo nursing zako za matakataka zenye hakuna penye utaenda nazo. Ulikuwa unaenda kwa nani? Ati unakuja hapa kutuambia ati mamako angekupea. Mbona ukwenda kwa mamako akupee pesa? Ati unaambia watu mamako angekupea pesa. Mamako alikuwa wapi ukikuja kuomba watu pesa? Alikuwa wapi? Wewe usiwahi kuongea mali niko wewe. Umesikia? We ni mwanamke mwenye nina deal na yeye kivyangu. Don't ever try to think that you're anywhere ahead of me. You'll never be. Unajikaza na hizo matiti zako zinatoshana na trailer ya kuvuruta snow hapa Amerika.
Matiti moja inatosha kuvuruta snow yote ya PA. Ati uko hapo unani address. What are you addressing? Yaani wewe Maggie unafikiria siwezi nikakuaddress? I can make your life hell, my friend. If I choose to be quiet, I've just chosen to be quiet. We ni mbwa. You're just an omena bwana. What can you tell me? Ala, kila mahali ukisikia jina yangu unaenda kuanika kuma huko. Unafikiria kuna mabenten hapo kwa FYP? Ukatombwe nao. Cheap useless woman. Ala, usiku amenishindia. Oh, I don't know what to do with this man. Haki huyu mwanaume ndio ninampenda. Start loving yourself. Love your vagina and it begins with washing it first. Umesikia? Muuaji wa that has no idea what even how the system works in America is backing and yapping 24/7. Talking about me. Ati yo, ati kuna barua iliandikwa, barua iliandikwa, ingiza kwa mkundu yako ukavurute utoe hiyo ndoyo yenye huyo mwanaume aliacha hapo kwa matako yako. Umbwa hii. Jinga. Hata ujiheshimu, can't you respect yourself? Ati unapiga hapa kelele, unapiga kifua, unapiga kifua na ulikuwa unataka kulia ukitaka mchango hapa. Ati unasema Diana has never helped you. Diana has never helped you, but you are begging in Diana's inbox. Ni inbox yangu ulikuwa unaomba. Mwanamke hata jiheshimu, heshimu hata kazi yako. Uko pale hivyo unakuja hapa kuomba mpaka pesa on behalf of Mathare Hospital. Ukidanganya na jina ya Mathare. Wewe kwanza nitadeal na wewe properly, wewe unijui. You don't know what I'm doing. You don't know. Ala? Ukinipigia video call mkitolewa masimu kwa matako zenu. Ati unapigana na mwanaume juu ya simu ya 7200. Hata ujiheshimu. Respect yourself. Ati wewe pia unani address. Unani address na hata TV yako ikipasuliwa kwa nyumba unanitumia. Ulikuwa unanitumia nifanyie nini? Mjinga hii. Mwizi wa simu. It's on record that you stole a phone. And you were booked in and you slept in because of that. Ati uko pale unasema ati oh, Diana hakuwahi nisaidia. Kwani hiyo pesa ulitumiwa na Cheka silitoka kwa wazazi wako? Babako mkufi ndiye alituma hiyo pesa ikakuja kwa M-Pesa yako, umbwa hii. Hey, we. Don't ever be cheated that you have a voice bigger than mine. Maggie Thatcher, me I can crush you in 1 minute. Usiwahi, mtu asiwahi kukudanganya. Umesikia? Usifikirie mimi ni ile kichwa ya babako uliekelea matako yako akakufa. Me am a different breed, omera. An kodhi mopogore abiro nyoni gi Don King mi ywari gi chunde no. Omera kik itug koda. We na hiyo Don King yenye mnesa naona unaotea mboro ya Don King unataka kutombeshe. Mimi siko kwa hiyo league. Tafuta mboro ya Don King polepole mkatombane, jue njaa ya mboro ndo unakuanga nayo. Umesikia? I am not in that league. Najua unakuanga na njaa ya mboro. Mimi sina hiyo njaa. I have other things to take care of. Na nimekuambia hiyo njaa uko nayo yenye ulikuwa unaingiza mpaka keki ya party kwa matiti, eti unabeba keki while it was very clear nobody was supposed to carry food. Unabebesha keki mpaka kwa matiti. Unabeba mpaka maji na soda zilibaki kwa event unapeleka kwako. Kwani uko na njaa aina gani wewe? Ai, si ujiheshimu. Ati wewe pia unakaanga kwa platform. Ati anakaanga kwa platform ati anani address. Hiki kimama hiki.
Diana, na usisahau alipiga simu watu walete nini kibeti nini karatasi wabebe mavitu ni vile chakula ikakataliwa. Alikuwa ameshapiga simu nini nitoaje hii kiondo iletwe chakula zibebwe, ikasemekana chakula haziwezi tolewa huko Sarova.
Ala.
Mwanamke ako njaa hata kuliko maskini Hana mbele wala nyuma.
Hapa Diana alisema hapa hakuna chakula inabebwa, yeye anabeba keki nusu yote.
Nimewaambia hizo plan, nimesema hizo plans mko nazo mlete. Leteni hizo plans mko nazo zote. Unasikia? Unasikia? Mimi sijui pali bwanangu alizikwa, lakini wewe hujui lini ni mboro gani iliingia kwa kuma yako last. Unalala na machokora mpaka hujui ni nani alikutombesha jana.
Heri mimi sijui pali bwana alizikwa, which means una agree niko na bwana. We bwanako ule Mnigeria alikuwa anakupiga ngumi, aliendaga wapi? Maggie Thatcher, bwanako Mnigeria alikuwa anataka kukunyang'anya watoto, alikupiga makonde mkafikia wapi? Kama we ndio unajifanya we ndio SI unit ya mabwana, mbona ulishindwa na huyo bwana yako? Si ulikuwa na bwana? Mbona ulishindwa? Kama makajinga ati sasa hata anajifanya ati amejua vitu za Nigeria, ati anakuja kuaddress watu, anacharaza watu mpaka na nini?
No mercy.
Yani ati ati Wewe niko na wewe, by the way, you wait, you'll see.
Kanyaga, charaza itakataka.
Ati uko hapo tunajifanya ati wewe ni mtu mkosa. Wewe uko na nini? Wewe unaweza kuwa na nini wewe? Ndio unaweza kuniambia wewe? Mjinga. Anakuja kwa platform, anakuja kuombaomba kwa inbox 24/7. Eh? Jameni, ati oh, hiyo tu hiyo tu yawa kila saa ati ako pale anajifanya ati si ni wanawake wengine ndio walikusaidia, hao wanawake walikuwa wametoka kwenu, walitoka kwa mkundu ya babako.
Hata anadeba wakisema Diana cannot give somebody $100, only some 25. Wewe ushaipatia mtu hata ndururu even $1, hata una adabu.
Haezi.
Ushaipatia Diana nini wewe takataka, una mbele la nyuma, una shukurani. Takataka wewe una mbele wala nyuma na nywele nusu imekushinda kutengeneza. Na shape inakaa kama nini, kama kabati imekelewa kwa stool ama mzigo umefungwa vibaya kwa pikipiki, takataka wewe.
Ala. Ati ana address.
Sana aibu.
Amedanganywa hapa eti anafikiria kuna kitu anajua juu ya America. My friend, unafundishwa na malanas.
Umeitwa Kemboi, umeitwa Kemboi Kadama.
Afadhali Zubeida akuweke boy than kukuombaomba kwa TikTok.
Niitwe Kemboi. Hakuna shida. Thank you.
Heri Kemboi than kukuombaomba kwa TikTok.
Si ndio?
Angalia wewe uko na kazi na unaomba, unaibia mpaka Mathare.
Mtu hata Si afadhali nifue nguo nikule chakula kuliko mtu ako na kazi ati uko na career unaomba mpaka imagine kutumwa $20 hata una adabu kwenda huko shenzi type.
Kwani
Unaweza ambia mtu nini?
Alifinya akafinya baba ati juu ya mchango, ati juu ya ati juu nini juu ya hebu ngoja ni block umbwa ingine hapa juu ya mchango alifinya matiti zake hizo zinatoshana na trela kwa uso ya babake juu ya mchango.
Umedharauliwa wewe, una mbele wala nyuma. Takataka.
Cheap woman anatafuta pesa kila kona, eti alikuwa ananikujia.
If this woman was classic Diana, angesema me I cannot receive some $400, ama angesema I don't want this, but why the hell did you receive the money? Tena za kuongea vibaya. Hata unadabu kusema ati nani Diana was given some money to give me and she did not give me. Ulikuwa umefanyia kazi, una adabu wewe. Career woman, RN, registered nurse. See your life and style up. Hata una adabu wewe.
Warrant of arrest.
Ya kutoka wapi?
Nani Magi amesema uko na warrant, nini warrant of arrest ndio ulikuwa unalia.
Niko na warrant.
Oh shit. No. Oh my God. Sorry.
Niko na warrant ya kutoka wapi? Warrant na nyumba yangu iko hapa. Ninaishi 6 minutes from the police station. Polisi ikitoka warrant, my friend. So niko na warrant juu ya nini, ya chakula ama?
Ekeo your warrant of arrest.
Oh, juu ya chakula. Look at this idiot. Hata ajui process yenye inafanywa. Mjinga, kichwa pomblo. Ukishtaki mtu yoyote juu ya chakula, investigations have to be done. They will have to find out kama huyo mtu aligonjeka. They will have to find out huyo mtu alienda kwa hospitali na alitibiwa nini na ni nini ilipatikana kwa hizo tests.
Kuwafunza Wachana kuwapea masomo.
Mjinga.
Wacha wajitafutie na huko.
Ii, katakataka hii. Ati unafikiria eti unakuja hapa kushtua nani na warrant of arrest?
Imagine
Warrant ya arrest ya mamako.
Mtu anashikwa hata hawezi jitoa kwa police station na unajisi hata unaambia even a mere cash bail ya police station you cannot afford. You have to contact several people mpaka uchukue picha.
Imagine.
You are useless. That's why you have to take a picture to convince Diana uko kwa station kwa sababu uaminiki.
Ah, nimenyamaza Scorpion.
Who can trust you?
Yes.
Kwenda huko. Ulikuwa unadhani wewe ni mtu wa maana. You did not think twice. You are not smart, Maggie. You are very stupid. The fact that you have to take a picture, Diana uko naye ndo akusaidie, ingekuambia wewe ni useless. Wewe si kitu kwake, takataka wewe. Enda ukatengeneze nywele umbwa wewe.
Kama mama kajinga ati anajifikiria anajua law za US. Ati ya warrant ya mamako ama babako ndiye atatoka kaburini akileta.
Unadanganywa, unafikiria we ni smart. My friend, sisi tumeishi hii nchi 10 years. You think a warrant is something that just wakes up na mtu anaeka? Mjinga. Nya, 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 nya. Unafikiria warrant ni kama mbo ama anafikiria warrant
Angekuwa na akili, hata hiyo mwili yake angekuwa shaishughulikia at 40 mpaka wale no shape yako hujaishughulikia. Hebu angalia Diana na ka sweet 16, hata una adabu na ka vibaya. Yaani unapata 410.
Wacha nikuulize.
Ai. Mwanamke, go and do something with your body.
Ama anafikiria warrant ni kama hizo mboro za hao watu wenye wanamtomba anakotanga huko kwa mabaa. You think getting a warrant of arrest ni hivyo? Mjinga hii. Ish, thick-headed idiot.
Vocabulary in a dictionary, tushazoea apparently. The last time I checked, apparently we might have a big problem in our team bipolar. Takataka. Unakuja hapo na dili za kishenzi shenzi ndio uchukue pesa na unadharau watu. Hata una adabu wewe. Shetani wewe. Kwenda huko.
24/7 anajifanya eti oh, ati oh, eti come and do this na kila saa ako kwa inbox yangu akijaribu kuniambia vitu juu ya watu 24/7. I need to forward you something. What's your email? Nyanya nyanya nyanya. Ish, mimi hamwezi kunishtua. Nilisema this time I'm ready for you. Wenye wanajidai wako na pesa, leteni pesa zenu zote. Niko ngangari na wangojea. Unasikia? Eh? Hebu oneni vile ombaomba kinaombaomba pesa. Hebu oneni vile kinaomba.
Kiwete.
Hebu ona. Hebu oneni ombaomba.
Ati hey D, hope you are good. The time I kept telling you to call B was to update you kwa ile mambo. I've been approved to reapply to the anatype haraka juu ya njaa mpaka ana mistype. Ati to pay 75 guys $75 there. After once they approve the same, I verify I renew my license with 19K. Thereafter, I wait next step. Oh my God, in jurisprudence, fingerprints and anything else they might ask. Kwani wewe ndo ulimzaa? So what is the 929K? Ati okay. Oh my God.
Mbona hakuenda kuomba mamake hiyo pesa? Si ungeenda kuomba mamako hizo pesa?
Nashangaa.
Enda ungeomba mamako hizo pesa, umbwa hii. Hey, mtu ako Kenya ati anakuja kuniambia nini? Si ungeenda uombe mamako hizo pesa? Ati unakuja kunidanganya ati kurenew license.
Benten zinamdinya pesa.
Yes, unatombwa na wanaume na wakuwezi kukulipia 29,000. Ala, kwani mimi ni mamako wewe? Watu wa kwenu walikufa wote.
25 29K.
Watu wa kwenu wote walikufa. Unakuja kuniomba 29,000, mjinga wewe. Ulikuwa una type hizi vitu kwa nini? Kama unajua sina hiyo pesa, why were you coming to me if I don't have the money? Why were you coming?
Mbona kuomba mtaratara ama Meru Priti?
Mbona hukuenda huko? Mbona hukuenda kwa huyo Meru Priti?
Mbona hukuomba mtaratara takataka wewe, njaa imekuua, tamaa uko na kwashiorkor, una tumbo lisiloshiba takataka hii.
Jinga. E, muona? Eh? Ulifikiria mimi ni mamako? Ona hiki kiumbwa. Ona hii umbwa. Ona? Ona umbwa.
Unajua ni babake. Takataka.
Alifikiria mimi ni mamake.
Sana adabu.
Kiumbwa hiki kila kitu analipiwa na wanawake wenzake na anatombeshwa. Hizo mbora usungaambia hao wanaume wauze mboro wakupatie pesa.
Wanampinya bure na analipa na mboro ingine.
Hebu ona.
Mwanamke una faida.
Nao ni marafiki zangu na marafiki zangu ndio niliwapigia simu wa msupport. Hebu ona, it has been paid $200. Mamako alikuwa wapi ikilipwa hii?
Derek ameanguka.
Unatuambia ulikuwa na mamake? Hmm? Warrant yenye iko ni ya wewe kutafuta mamboro. Warrant ni ya wewe kutafuta mamboro. Umesikia?
Derek ameanguka.
Mjinga hii.
Hata ana adabu. Una shida chungu nzima.
Takataka.
Imagine ati mtu anapack packet, anapack soda sijui 75 ati anachanganya ni kama niko supermarket. Ati anachukua Fanta Orange Passion ni kama ni alinunua hana mbele wala nyuma. Utadhani yeye ndio boss. Shida imekugandama kama kunguni na tracksuit yako ya peni mbili. Unaweza ambia watu nini wewe na dress yako inakaa kama
Amekimbilia huko. Yaani amekimbilia huko kwa manini kwenda ku delete ma messages.
Anachukua
Amekimbia huko kwa inbox yake. Unafikiria sina hizo ma screenshot? My friend, niko nazo zote.
Mtu anachukua mapicha 1000 Sarova, hata hizo benten zako hamjaifika Sarova. Njaa ni njaa tupu, unaweza ambia watu nini? Mwanamke at 40 Ndio juzi for the first time kama si bipolar ungefika Sarova takataka hii.
Kajinga.
Hauna adabu wewe.
Angekanyaga huko. Huyo amezoea kukula madondo.
Angekanyangia wapi?
Amezoea kukula madondo.
Aje sasa?
Apparently your warrant of arrest iko Kenya.
Ya nani?
Warrant yangu iko Kenya.
Iko
Chekesha. Ngoja mimi nicheke.
Oi! So, oh, mtu aliwadanganya ati waende waweke nini kwa DCI, ati hiyo warrant itokee, ati ndio wakuje na hiyo warrant hapa Amerika, ati watu wa Amerika wanitoe. Ati wa Amerika, ati wa Amerika wanitoe niende Kenya.
Nakwambia mwanamke mjinga sana. She's such a foolish woman.
Anauliza kwani iko Kenya?
Imetengenezewa River Road.
Oya, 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 jameni. Oi, samesu, ai.
Baada ya my dear. Hebu Derek, hebu arudi tujigawie. Baada hataki mambo na udaku.
Atafukuzwa huko.
Yawa, guys. Aki unajua ninakufa because seriously, do those people even read the news? Do they even watch the news hata kidogo? Guys, hata kutoa tu mtu hapa.
Hadi iko na logo ya TikTok.
Ah, iko na logo ya TikTok.
Na logo ya Lady J. Iko na logo ya Lady J.
Hai. Hui jameni.
Hata kuna mtu amemwandikia toka hapa, ile ujinga iko hii TikTok.
Hui.
Iko hadi na logo.
Oh, hiyo ndio Jacqueline anakuja nayo huku.
Kufa yao.
Ati iko na logo ya Lady J. Ahisi ninaweza waekea mlione, kwani mnafikiria ni kuwadanganya?
Sasa hiyo
Amejiaibisha.
Ameweka hiyo screenshot kama hajaweka mnipe nicheke yao.
Ndio hii, niweke big screen.
Hebu tuone, mweke big screen.
Weka big screen jameni nicheke.
Ndio hii iko hadi na logo ya Lady J, si ndio hii?
Ehe. Soma. Hebu someni hiyo kitu vizuri jameni.
Huwezi soma, huwezi soma.
Soma jameni. Hebu soma.
Nakwambia amejiaibisha.
Nimekurekodia, nitakutumia.
Ah ah, soma hiyo kitu,
Huwezi soma.
Sasa D kama watu huko wameshindwa, watu wa huko
zoom zoom out.
Huwezi, huwezi.
wameshindwa kusoma D.
Hakuna mtu anaweza kuisoma.
Jameni.
Watu wa huko wameshindwa kusoma.
Jameni.
Kila mtu ameshindwa kuisoma.
Ati koti ya LJ.
Ati Lady J Court.
According to me, Lady J alitumia hii kuibia watu pesa za kwenda US. So
Ai,
mimi naona Lady J
yawa. Nakufa jameni.
alitengenezesha hii logo, hii nini document aweze kuibia watu.
Ai, yawa.
Yeye akapata pesa zake akaenda zake.
Nakwambia huko si ameaibika.
Hey.
Aki amejiaibisha.
So wait.
Kila mtu anamwambia aache kujiembarrass.
Hebu.
Aki Magi ni mnaive, ni mnaive.
Guy, amejiaibisha.
Huyu mama hajachanuka,
Guy,
hajachanuka.
Guys, nimechoka. Akili nasikia ni kama nguvu zangu zime.
nakwambia anaambiwa huko chini vile ni embarrassing. Guy,
Ai, hebu wacha tusikie,
Ai, hadi watu
amejishika comment section ya huko.
hebu weka tusikie,
wamekasirika, wanamwambia kumbe unanga akili. Ametusiwa pale naye.
hebu weka, hebu tuweke comment section, tuweke tusikie, tucheke, weka.
Hebu niwaekee nini? Ngoja.
Hey, Magi alikuwa shule.
Aki amejiaibisha. Guy,
Acha niweke sauti.
Lady J akatokezea.
What happened? Allow me to explain. So nilimshinda Diana first round, the case was struck out.
Second round, the case was dismissed. Third round, aliconvince watu wa TikTok kwamba atashinda.
No, mwambieni alete. Mwambieni alete evidence.
Ikamshinda. This ruling, I've got a ruling, I can't put it on here. The ruling was out in June last year. Mpaka wa leo hajalipa hiyo 40,000, okay? Nimeona watu wanasema jaba, guys, Diana will either have to pay the 40,000.
40,000.
In fact, it's already late. Saizi sasa kuna warrant of arrest. And also, I think the lawyers are going to be working with auctioneers.
Haki ya mwaka. Guy.
Ah, wakachukua 40,000.
So if at all ile shamba yake ya Bondo iko kwa jina yake, then the auctioneers will Hiyo nyumba ya mabati ndio, yeah, hiyo nyumba ya mabati ndio wataendea.
Ile nyumba ya mabati, Lady Jacqueline. Ile nyumba ya mabati.
So that is the first step. Yeah, hiyo nyumba ya mabati wataendea. The other, anyway, wacha nisi spill the beans, but nimesikia ya kwamba anacheka mpaka anakufa.
Diana cheka.
It is laughing for too long. I think very, very soon hiyo kicheko itaenda. But anyway, wacha tu ni focus.
Aya.
That is why I don't do lives anymore because the things that I'm doing are Siwezi ongea
School dropout.
High school dropout that you came to borrow money.
Sawa, nimemaliza, but anyway, high school dropout, no, hakumaliza high school.
You came to borrow the high school You came to borrow me money.
So anyone with a question? Mtu yote ako na swali?
Yes, I have, Lady J. I have a question.
Yeah, ulizeni.
Juu nimeona kila mtu hapa comment section anauliza, is it 40K thousand Kenyan shillings ama ni 40K dollars?
It is, Yes, it is. It is 40,000. That's the award from the court. And then so sisi pia, my lawyers have gone in for more money. Waelewa? The damages. Sasa hiyo ndio itakuwa hundreds sasa of thousands. Lakini hii ya kwanza yenye court imeaward, hii yenye court imeaward ni 40. Yeah.
Lose cases. Lady Jacqueline, tell people the reason why Kapunye no longer updates anyone on the cases is because ulimshinda kwa koti kama Mkenya.
She lost, she lost, she lost.
Yes.
Yeah, I can show you the ruling if you guys want. I can show you the ruling. Yeah, I lose yote.
Show us the ruling.
Hebu tuonyeshe.
Oh, okay, so let me see if I can. I don't know if it's on this phone. Ngoja kidogo, wacha niende.
The last two paragraph, maybe the judge's signature or something.
Kwani Glado na yeye ni dwanzi aje?
Sawa.
Koti ya Kenya inawezaje rule in dollars?
Cases so badly, guys. She lost the cases so badly. Na unajua akifanyia Lady Jacqueline hizo makesi, she was doing it number one kwa sababu alitaka Gugu Nation wampatie pesa za kusue Lady Jacqueline because it was the time when Gugu Nation and Nyako and Jacqueline were really fighting.
Ai, this woman is abnormal.
Unaona? Na hiyo time Nyako alikuwa na magifters, alikuwa na watu wako na pesa. You understand?
Ai, ai.
Number two ilikuwa ni wivu. Kapunye hataki kuwa na mtu who looks like
Ai, hapana, hapana. Guys,
Lakini kuongea ukweli, nani Kapunye?
hapana.
Nani Kapunye hapa?
Wake wakipewa pesa na gifters.
Ai.
Madwanzi wa Kapunye wakipatiwa pesa na gifters anaumwa. Ati please, you guys, you should come and tell me when you're given money. Madwanzi wanakuja kukwambia wakipewa pesa kwa nini?
Ai.
Wewe ukipatiwa $300 Walmart
Mbona huyu huita wanawake madwanzi na yeye ni dwanzi?
Ukipatiwa $300 pale Walmart ukisema uko na emergency.
Ah, tuache kuzumu huyu mwendawazimu.
Wewe umejiwekea hauna Kapunye.
Oh my God. Kumbe huyu mwanamke tulikuwa tunakaa na mjinga, guys. Guys, yani you mean tulikuwa tunakaa na mjinga?
Wacha nikurekodi.
Tulikuwa tunakaa na mjinga kumbe. Yani this woman ndio tulikuwa tunakaa na yeye hivi, mjinga huyu. Woi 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 woi. This is sad, Aki. I cannot believe it. Ai, siwezi kuamini nilikuwa nakaa na mjinga kama huyu. So hiyo ni 40,000 amepata kwa kesi, ameawardiwa. So hii pesa, hii kesi imemalizwa leo ama ndio amepata hii kitu leo ama? Oh, so hii ndio inakuja kututoa hapa. Huyu ni nani? Neema Edit. Sasa wewe hauna nini, hauna hata leo nini, hatukujui vile huko, tunaogopa kukupandisha. Wewe uko na zero followers, hatukujui.
You have zero followers jameni.
Ati wako jaba.
Kutuwekea comment section ndio tucheke.
Anakaa ile kiondo, ile kiondo alikuwa amepelekea Nyako. Ashinde akiita wengine kapunye. Hata nimeacha kuwa Zoom.
Imagine.
Kwa hebu tuonyesheni document ya ruling ya koti, hebu tuonyesheni inakaangaje.
No, ungeweka tu comments tu na zero.
Si muende Google.
Wacha tuone ruling ya koti, wacha nionyeshe.
Uende kwa Google tuone nini Kenyan court vile nini zao zinakuanga. Juu hii iko na logo ya TikTok. Ai, jamani. Kwani hii ya jamani, wanawake tuko na kazi. Akimagia anajiangalianga ama ako na dementia.
Ati akona?
Ni mgonjwa nini dementia? Anawezaje anza kuita wengine kapunye? Matiti zimefika nini Timbuktu.
Huyo ako in a different zone. I think ako mahali yenye ana need help, I guess. I think anahitaji kuombewa maybe.
Lady Jacqueline amesema ucheke lakini unaenda jela tu.
Kabisa nienda jela juu ya 40K ama?
Si utaenda kuchekea mbele. Si anachukua ile shamba yako ya mziwa.
No, naulizaje? Naenda jela juu ya 40 mimi. Ai,
Acha nikwambie huko kwa FYP watamchoka very soon. Hiyo kuongea mi hata mi siezani. Hey, hadi unaumona kichwa. Nimejaribu kurekodi nikasikia hey, simu inakuwa moto.
Hiyo yake inakaaje? Weka nitucheke, niwaoneshe ruling vile inakaa Kenya.
Mikebe weka hapo ndio.
Acha niweke. Niweke.
Acha nikuweke big screen.
Lakini sitafungua mic.
Ah, mic usifungue. Kwa nini?
Mi sitaki matusi. Iko na logo ya TikTok.
Sio logo ya TikTok. By the way.
Ya Lady Jacqueline.
Hapana, hiyo sio logo ya TikTok. Hiyo ni logo ya nini? Judiciary. Hiyo ya green. So inasemaje? Si mngesoma hiyo kitu nicheke.
Haisomeki di.
Sasa Haisomeki di.
Haisomeki.
Hata haisomeki.
Di sasa. Poa, amesema huko ati sijui tuko ulipelekwa CRB ya US, so nashangaa CRB ya US ni gani?
CRB ya US ni gani?
Sijui.
US iko na CRB.
Hivyo ndio amesema. Sasa sijui alikuwa anamaanisha Alikuwa na maybe sijui alikuwa anamaanisha sijui ni niitwaje collection ama ni nini ati 3000 CRB ya America.
We si uko US hapa. Ai, please. Nonsense. Hizo ni nonsense. Hizo ni ujinga. Mkebe ulikuwa unatuwekea ama utuwekei? Yeah, well, see, we are supposed to be learning, guys. This is a learning nini, a curve. We are supposed to be learning. Oh yeah. Lakini nimechoka. Guys, sasa mnajua mnaonaje nijifiche wapi? 'Cause this thing seems to be serious.
Haya, kitu ingine tena imesemekana ati saa zile tu Lady Jacqueline is coming for you, ndio unaanza kusema umepata citizenship.
Hai, nimeambia nani nimepata citizenship?
Kuna mtu umeambia umepata citizenship?
Sijui, maybe hao ndo wanajua. Maybe they should tell us more.
Ati umeogopa Lady J.
Maybe watuambie. Ah, wow. Na kwani hajafika?
Ako TikTok.
Ama anaongea akiwa kwa ndege?
I think ako kwa ndege anawaonyesha.
Oh, uko kwa ndege, okay.
Alafu ametoka hapa juu ameumwa na kicheko yako. Amesema hiyo kicheko yako very soon. I think the DJ alikuwa hapa.
Hey, haya, hebu.
Alikuwa huku na Sudo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.